Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumzia yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya vita ambayo imeibuka katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya maex wawili kati ya PCK na Wema Sepetu. PCK bana yamemfika hapa, yamemfika. Ameona ayatoe ya rohoni, amefunguka mambo mazito sana kwenye ujumbe huu aliouandika katika ukurasa wake wa Instagram. PCK bana amemwonyesha Wema, yani ameonyesha fadhila za kutosha kwa Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu hana shukrani kwa maelezo ambayo ameandika kwenye ujumbe huo. Wema Sepetu nyumba anayoishi ni ya PCK, lakini Wema Sepetu amekuwa akimsema vibaya, akimtenda vibaya, akimfanya vibaya. PCK bana amekuja kufunguka mambo mazito sana kuhusiana na ex wake huyo wa zamani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na kufunguka haya hapa ambayo tunaenda kuyanukuu kama alivyoyaandika PCK. Amesema hivi: siku zote wema wangu na moyo wangu wa huruma ndio huwa unaniponza sana. Akaendelea kwa kusema hivi: Wema, ni miaka kadhaa toka tumeachana, umenikosea mengi sana, yote nikawa na kusamehe, mpaka Makonda alipoanza kuwa anakutumia wewe uniangamize na kutumia njia hiyo hiyo kutoa taarifa kwao, na kutumia njia hiyo hiyo kutoa taarifa kwao kuwa anajihusisha na biashara haramu. Baadaye huyo huyo alikugeuka na kukusweka ndani. Baadaye huyo huyo alikugeuka na kukusweka ndani. Nilipambana nikakutoa. But why unanifuatilia? Why bado unaniongelea upuuzi kwa watu wako wa karibu? Oh, but why bado unanifuatilia? Why bado unaniongelea upuuzi kwa watu wako wa karibu? Akaendelea kwa kusema hivi: uliteseka ukawa hauna pa kuishi mpaka ukahamia Mbagala, but watu wakanijia juu. Why unamwacha Wema anateseka wakati una uwezo wa kumsaidia? Nilitukanwa sana na kuonekana nina roho mbaya, nikaona isiwe shida. Nilitoa mpangaji kwenye nyumba yangu huko Mbweni ambako nilikuwa nalipwa USD dola 3,000 kwa mwezi, lakini nilimtoa mchina wa watu kwa haraka akaondoka. Nikakupa wewe nyumba uishi, nikakununulia kila kitu cha ndani ili uanze maisha, lakini shukrani yako ni kunilipa ubaya kila siku. Oh, shukrani yako ni kunilipa ubaya kila siku. Akaendelea kwa kusema hivi: nyumba nilikuazima kama rafiki yangu, nyumba nilikuazima kama rafiki yangu, na ukamchukua bwana wako, na ukamchukua bwana wako WHOZU, unaishi naye kwenye nyumba yangu, na sijawahi kuwaomba mnilipe kodi hata siku moja. Nimefanya hayo kwa kukustiri kama binadamu mwenzangu, lakini malipo unayonilipa sasa hayavumiliki hata kidogo. Akamalizia kwa kusema hivi: kama ni wema wangu kwako tayari umeshaniponza. Ninachokuomba tu kiustaarabu, ondoka kwenye nyumba yangu. Ninakupa only 7 day ujipange pa kwenda, but I need you my house in 7 day. Please, please, please. Hayo ni maneno ya PCK ambayo alikuwa anamwandika Wema Sepetu. Wema kama jina lako, wema wako umeshamponza. Wema wako, Wema kama jina lake, Wema umeshamponza. PCK amezungumza mambo mengi, ukifuatilia nyumba umepewa, unaishi na bwana yako, sijawahi kukudai hata shilingi 100. Oh, nilikusaidia mimi kama binadamu, lakini wema wangu kwako umeniponza. Yamemfika hapa. Amefunguka mambo mengi sana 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 kuhusiana na kipenzi chake hicho. Oh, he. Makonda na yeye ametajwa kwenye sekeseke hili kuwa alikuwa anamtumia Wema Sepetu ili kumwangamiza PCK ambaye alikuwa ni mpenzi wake, kipenzi chake. Mwisho wa siku akamgeuka Wema Sepetu na kumsweka ndani, lakini kwa wema ambao anao PCK aliendelea kumpambania mpaka akamtoa Lupango, na alikuwa hana pa kuishi, akampatia nyumba kama ex wake. Oh, He, tuachane kwa amani jamani. Sasa PCK anachokidai, nyumba ambayo Wema Sepetu na WHOZU wanaishi ni nyumba yake. Kwa hiyo amewapa 7 day, amewapa siku 7 tu ili waweze kutoka kwenye nyumba hiyo. Je, unamshauri nini Wema Sepetu kuhusiana na ex wake huyo wa zamani ambaye ni PCK kuwa anaitaka nyumba yake na Wema wake kama anavyodai kwenye huu ujumbe na waraka mrefu sana aliyouandika kuwa malipo yake ni kumzalilisha, kumwongea vibaya, kumtenda vibaya. Sasa ameamua achukue cha kwake. Unamshauri nini Wema Sepetu kwenye ujumbe ambao ameuandika PCK? Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Ujumbe huu mzito kabisa wa PCK ambaye ni kipenzi wa Wema Sepetu unauzungumziaje? Andika komenti yako hapo, presenter wako Moz Viva. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, hebu fanya kusubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Chawa.